Fitness katika pambano ambalo ni main card mpaka sasa bado haijafahamika kama litakuwepo au halitokuwepo, kwa sababu mpinzani wa Selemani Kidunda kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambaye ni mkazi wa Afrika Kusini ni Patrick Mukala amefika, amepima uzito na afya, lakini Selemani hajafika na hakuna taarifa yote kitu gani kilichofanya Selemani asifike. Kwa maana hiyo mpaka sasa promoter ametoa maelezo yake na kamishna ya ngumi za kulipwa za Tanzania imetoa maelezo yake kuzungumzia swala hili. Bado hatujapata uhakika pambano itakuwepo au halitokuwepo.
Kidunda hajafika kwenye kupima uzito. Kwa hiyo kama commission mpaka muda huu, kama katibu wa commission, sina taarifa za kwa nini Kidunda hajaja kupima uzito.
Pengine hii sasa imetia doa hili pambano ama pambano halitokuwepo.
Kwa kweli bila kumung'unya maneno, hiki kitendo kimetia doa sio tu pambano, tasnia ya mchezo wetu wa ngumi za kulipwa. Kidunda ni bondia mkubwa kwa maana ya kwanza ni Olympian, ni bondia ambaye ameshiriki katika michezo ya kimataifa ya amateur. Nidhamu ndio kitu cha kwanza kwa mabondia ambacho wanapaswa kuwa nacho. Kwa kuwa sijui na nachelea kumhukumu yeye na timu yake kwa sababu sijui kwa nini hajaji. Lakini ukifika muda ambao alitakiwa awepo hapa masaa 2 baada ya kupima uzito, asipotokea, manake tutafuta hilo pambano na itakuwa imetia doa sana tasnia. Na kitu ambacho mabondia na timu zao wanatakiwa kuelewa ni kwamba wanalipwa kwanza, hii ni ajira yao, na angeshiriki ili pambano bila kujali matokeo, angelipwa kile ambacho alikuwa amekubaliana na promoter, na si haba kusema ukweli. Na lakini pia kuna uwekezaji mkubwa unafanyika. Kwa mfano bondia kama Selemani Kidunda ni nembo, icon ya boxing ya Tanzania kwa historia yake, mahali alipotoka kikazi na kadhalika. Lakini ni bondia ambaye sio muoga. Nachelea kusema hakuja kwa sababu ya uoga, kwa sababu bondia mara nyingi Kidunda mara zote ameonyesha kwamba ni bondia anayeweza kupigana hata ukimtoa usingizini. Kwa hiyo uwekezaji uliowekwa kwenye hii fight, matangazo, udhamini uliofanyika, kwa kweli sijui, yani naomba niseme chochote kwa sababu ni swala ambalo linaweza nikitoa maoni yangu nitakuwa nimefanya contempt.
Umesema kwamba
Katibu, kama Kidunda hajatokea sasa na pambano likafutwa, pengine atawajibika kwa namna gani Kidunda?
Kuna mambo mawili, ataenda kwenye kamati ya nidhamu ya commission kwa kushindwa kutimiza matakwa na masharti ya mkataba wake.
Na adhabu zake pengine inaweza kuwa
Inategemea, nafikiri sina kanuni hapa, lakini ni kufungiwa kwa muda pamoja na faini au na kulipa fidia kwa mpromota na kadhalika.
Pengine labda katibu, uwepo wa matukio kama haya,
Tiketi yako ukawashuhudia wakali wa ulingo Tony Rashid AK47.
Uwepo wa matukio kama haya katibu, katika tasnia ya ngumi, uwekezaji ambao unafanyika, tunapiga hatua, tuko pale pale au kuna elimu bado haijatolewa?
No, narudia tena na ningependa waandishi wa habari mnielewe na muelewe. Tasnia yetu inakuwa na hatujafika pabaya, tuko pazuri. Kila siku udhamini unaongezeka bila kujali kiwango tunachokipata, lakini unaongezeka. Na tunatarajia hawa wadhamini, kwa mfano media partners ambao wameinvest kwenye hii event, wamemsupport promoter kwa udhamini. Maana walikuwa wanatarajia main card atakuwa Kidunda. Asipocheza, maanake ni kwamba promoter pamoja na mdhamini wanaingia kwenye hali ya sintofahamu, kwa sababu Watanzania hawajui kwa nini Kidunda hajaja kupigana. Umeshanielewa? Kwa hiyo mimi nasema ni swala la nidhamu. Mabondia wetu wanapaswa na timu zao, kwa sababu mabondia wana timu, bondia ana kocha, ana manager. Mimi naamini Kidunda ana timu imara na timu ya watu wenye weledi.
Sasa muda gani umesalia kwa Kidunda ili iwe rasmi pambano lipo ama halipo?
Saa dakika 40 na dakika 58.
Kwamba hajajitokeza ndani ya dakika 58 fight haipo.
Mpaka saa 8 kamili asipojitokeza fight hiyo haipo, kwa sababu anajua uzito unapimiwa wapi na alitakiwa kufika hapa saa ngapi.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.